Tulieni kidogo vijana, sikizeni speeches eh. Tulieni kidogo muweze kusikiza viongozi wakiongea tafadhali.
Asante mheshimiwa. Watu wa Ganze hoye! Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya hii UDA. Nimekuja Ganze sahihi mara tatu. Na nataka leo niwaambie watu wa Ganze, huyu mbunge wenu namdai, kwangu hajafika hata mara moja. Mwambie aje pia kwangu, sio? Haya. Nataka niwaambie hivi, sisi tuko ndani ya UDA. Tumeacha huko kwetu, tumevuka bahari, tumekuja huku kuzungumza na wenzetu wa pwani, kuambia hivi. Sisi tufikirie, tuzingatie, sisi ni waelewa wa mambo, tunaelewa mambo vizuri. Wale wengine sahihi wanajipanga ya post election, baada ya uchaguzi. Kama ni mambo ya 2027 wanajua washaomba over. Hakuna, msidanganywe. Ruto lazima ni ngapi? 2 term. Hiyo wao washaona. Kile wanajipanga nacho ni kwamba after election waingie barabarani kisha wakaombe nusu mkate. Kwa hivyo sisi tuko ndani ya chama. Tuhakikishe tumechukua nafasi zetu vizuri. Haya maendeleo tunayopata sahihi tumepata na hatukuwa ndani ya chama vizuri. Je, tukiwa ndani ya chama vizuri tutakuwa vipi? Tutakuwa tunapanga wenyewe? Au mnataka watu waingie ndo watupange, ndo mnataka hivyo? Kwani sisi lazima siku zote hatufai kujipanga wenyewe? Tumepata vijana wetu wako ndani ya hii serikali. Kwa nini sasa tusiunge UDA hizo sita zote? Rais, women rep, governor, senator, wabunge wote, MC wote wawe ndani ya UDA. Sisi kisha ndio tutakuwa ni nani kusema itakuwa ni sisi. Kwa hivyo nataka kusikia ya rais. Harambee! Rais wetu William Samoei Ruto na Fireman. Si unajua Fireman? Deputy President Kindiki. Asante, mimi sitakuwa mwingi wa maneno.
Asante sana. Huyo anaitwa Mheshimiwa Ruweida. Mbali na